Bana D-Voice baada ya ukimya mrefu sana tangu lilipoanza sakata ama saga ya bibie Zuchu kumtema Diamond Platnumz, tukumbuka kwamba yeye Zuchu alipost statement kupitia ukurasa wake wa IG, yani namaanisha Instagram, kwamba ameachana rasmi na Diamond Platnumz. Hii ni baada ya miaka mitatu tokea waanze kudeti. Sasa D-Voice alionekana kuwa kimya sana na hatimaye D-Voice ameenda kujibu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yeah, D-Voice amejibu kwa njia ipi? D-Voice amepost picha akiwa pamoja na bibi Zuchu, akiweka caption kwamba, akiweka na ngoma ile kwamba rudisha t-shirt yangu. Sasa kwa tafsiri ya kawaida wataalamu wa mambo, yes, kwamba yeye D-Voice anamaanisha kwamba atakapoondoka kwa Diamond Platnumz basi asisahau hata kitu, hata t-shirt zake, mizigo yake asiache. Hii ni tafsiri ya kawaida ambayo wataalamu wa mambo wameenda kugongea misumari kutokana na ile picha ambayo yeye D-Voice ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale IG, yeye akiwa pamoja na Zuchu, na caption inasomeka kwamba nirudishie t-shirt yangu, lakini D-Voice akausindikiza na ile ngoma yake ambayo sasa hivi ndio ya moto on trending ambayo inaitwa nirudishie t-shirt yangu. Sasa kwenye ile post watu wengi wamecomment tofauti tofauti. Watu wengi wamesema kwamba Zuchu akachukua kila kitu chake kwa Diamond Platnumz, lakini pia wengine wakasema hata Zuchu pia arudishe zile zawadi za cheni ambazo walipewa na Diamond Platnumz wakati wapo kwenye mahusiano. Yeye miongoni mwa watu maarufu sana na director mkubwa Yes Hanscana, yeye naye akamjibu ule mshabiki yeye baada ya kusema kwani Zuchu alishawahi kupewa zawadi na Diamond Platnumz. Huyu ni Hanscana, ni miongoni mwa madirector wakubwa sana ambao wanapatikana hapa Tanzania. Sasa yeye hatimaye D-Voice ameenda kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuweka ile picha akiwa pamoja na mrembo Zuchu, na Zuchu akareply comment pale na kumwambia kwamba D-Voice, ndugu langu refu na kukubali, kwani mimi niliacha hata t-shirt kwa kaka yako. Of course kwamba inaonekana kama ni jokes fulani ambayo imejawa na peace. Yeye Zuchu mwenyewe kuonekana kuonyesha reaction mbaya kwa D-Voice, inaonekana kabisa ni kweli kama alivyoandika yeye Zuchu kwenye ile statement kwamba wameachana kwa amani na Diamond Platnumz, na ilikuwa ni makubaliano ya pande zote mbili, lakini pia kuna project ambazo zinakuja. Akawaomba pia mashabiki wake waendelee kumsupport yeye. Kwa hichi kilichotokea ni makubaliano ya pande zote mbili. So kupitia session ya comment hapo chini unaweza ukadrop comment yako. Yeah, D-Voice alikuwa ana tafsiri hipi au maana hipi baada ya kuposti picha akiwa pamoja na Zuchu na kuweka ngoma yake ambayo inajulikana kwa rejesha t-shirt yangu. Of course unaweza uka drop comment yako hapo, sisi tutapita nayo. Hii unatizama sasa hivi ni Fim Online na hii sote ambayo unasikia time hii, mimi naitwa Dibswati. Of course comment yako ni muhimu sana, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuweza kupata zile taarifa zote muhimu. Mpaka nyakati zingine, bye bye.